Hii tunzo bwana nayo hata mimi mwenyewe kwa undani sielewi elewi. Sasa ya Marekani kweli, ya Marekani ndio wakamwone Rayvanny kweli?
Ati?
Wa Marekani wamuone Rayvanny. Kuna akina Davido huko, kuna akina nani. Leo hii kweli wa Marekani kweli wakamwona, mbona tuna hapa, mimi naona kama tunataniwa hapa.
Hizo mituzo zenu za michongo hizo mimi nimekuambia Rayvanny kashapotea kwenye mziki. Rayvanny hayupo kwenye game. Usitumie nguvu kubwa. Tuzo inakuja tu automatic. You know what I'm saying, my friend?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta mzee wetu hapa, Mzee Idle, anazungumziaje hatua ya mwanamuziki Rayvanny kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania? Mzee Idle, shikamoo.
Marhaba bwana, kwema?
Kwema kabisa mzee wangu, habari za harakati?
Bwana, tunamshukuru Mungu bwana.
Nakumbuka mzee wangu ulishawahi kusema kwamba Rayvanny humuelewi kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini mwanamuziki ambaye ulisema humuelewi ndo huyo ambaye amebeba tuzo. Mzee wangu, huoni kwamba kidogo kama umepata aibu hivi?
Nakumbuka nilikwambia aeleweki kwa maana yake wewe ni kwamba ulipambanisha kati ya Rayvanny na nani na Diamond. Ndio maana kwa sababu nilikuwa upande wa Diamond tu nikakwambia aeleweki. Unapokuwa upande fulani, hata Simba na Yanga, wewe kama mshabiki wa Simba, si Yanga hata achukue kombe la nini, utamwambia uwe umuelewi. Hata afanye nini, hata ashinde goli 50, utaambia hawaeleweki.
Baada ya Rayvanny kuchukua tuzo, watu wanazidi kumsakama Rayvanny kwamba tuzo hii ni ya mchongo. Mzee wangu, unaonaje? Ni kwamba kweli tuzo hii ni ya mchongo kama wanavyosema mashabiki wengine?
Hii tunzo bwana nayo hata mimi mwenyewe kwa undani sielewi elewi, kwa sababu watu wa Dubai na Bongo Flava wapi na wapi.
Hii hapa ni ya Marekani.
Sasa ya Marekani kweli, ya Marekani ndio wakamwone Rayvanny kweli?
Ati?
Wa Marekani wamuone Rayvanny. Kuna akina Davido huko, kuna akina nani. Leo hii kweli wa Marekani kweli wakamwona, mbona tuna hapa, mimi naona kama tunataniwa hapa.
We.
Hii haijakaa sawa hii.
Wewe unaona kama maluweluwe tu hapa
Mimi hapa naona kama maluweluwe kwa sababu sielewi hii tuzo gani? Kwanza tuzo hii ya nini kwanza? Haya, inasemaje hiyo tuzo?
Huyu ni msanii bora Afrika Mashariki wa mwaka 2022.
Mwaka 2022.
Msanii bora Afrika Mashariki.
Yeye Rayvanny.
Rayvanny.
Lakini Afrika Mashariki ina Uganda vile vile.
Si ndio Rayvanny kachukua tuzo sasa msanii bora wa mwaka?
Kwa hiyo kawapita mpaka Waganda huko.
Mpaka Uganda, Kenya, wapi kafunika.
Haya, mazali ishatokea hilo, basi tuseme inshallah tumfurahi tu, tukubali kwamba si ndio yeye ndio kishapewa hiyo tuzo. Lakini mimi nilichokuwa nakiongelea zaidi, nilikuwa naongelea kwamba Rayvanny kitendo cha kushirikiana na Diamond hiki hata mimi mwenyewe binafsi nimekipenda kwa sababu kimeondoa maneno maneno ya kusema hawa wana bifu, hawa hivi, hawa hivi. Unaona mwenye bifu mpaka leo hii ameshindwa kuwa karibu na mwenzie, kama seme bwana Konde Boy, hawa kina huyu nani huyu Mavoko sijui wale bado ndo naweza kusema wale na bifu lile kweli, bifu kweli. Lakini ndio maana nikakwambia Rayvanny aliamua kutoka akatafute maisha, akatafute kitu.
Ndio hiki sasa kinachoonekana.
Na ndio hichi kinachoonekana. Kama kweli kapata hii tunzo, na kama hii tunzo kweli imeenda vizuri inavyotakiwa, sio ya mchongo kama wanavyosema ya mchongo, isiwe kweli ya mchongo, iwe ya kweli. Mimi nasema kapiga hatua, na namshauri Diamond ashirikiane naye huyu dogo na ampe tafu. Huyu dogo sio wa kugombana naye wala wa kuwekeana naye bifu. Huyu mbona hana maneno tofauti na hawa wakina wengine wengine, hawa kina Konde Boy, akina nani, hawa akili zao za kushikiwa shikiwa na wanawake, wanakuwa na mabifu mabifu ambayo ya kijinga jinga na nini. Lakini Diamond mbona mtu ambaye angekuwa na roho mbaya Diamond asingekaa na watu pale. Ndio maana anawaita watu anakaa nao pale, Akina Mbosso akina nani, mbona yuko nao bwana, mpaka dada yake Zuchu yule, hata kama ndio wanasema kuna mambo mengine hayo ni mambo ya kibinadamu, lakini bado still mimi naona huyu ni mtu mzuri tu na anaishi na watu vizuri tu.
Labda kwa kasi hii ya Rayvanny, Rayvanny unampa nafasi ya ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava? Kwa sababu tayari kabisa tunaona Rayvanny anazidi kupasua anga za kimataifa.
Mimi nampa nafasi ya pili.
Rayvanny.
Akitoka Diamond Rayvanny.
Harmonize namba ngapi?
Na hivyo na Harmonize bwana, mimi naweza nikampa namba 3 au namba 4, naye si mbaya, sema tu ndo hivyo, naye apunguze punguze.
Labda Harmonize anakwama wapi? Kwa sababu Harmonize haonekani kwenye tuzo. Harmonize anakwama wapi?
Harmonize mimi naona bwana, badala ya kufanya kazi yeye yuko zaidi kwenye mapenzi. Sasa mapenzi nayo wakati mwingine nayo huwa yanakurudisha nyuma, kwa sababu muda mwingi wewe utakuwa unafikiria mapenzi mapenzi, lakini kazi inakuwa unaipa nafasi chache. Ndio maana ni kweli Diamond wanasema mtu wa mapenzi, lakini Diamond anapiga kazi. Rayvanny kweli anajitahidi, anapiga kazi, tena kazi kweli kweli. Ndio maana Rayvanny mimi nikampa nafasi ya pili, nampa nafasi ya pili kwa kazi anayoipiga, anapiga kazi na akijitahidi nadhani atafika mbali zaidi.
Mzee wa Tetema, unakumbuka kuna ngoma moja aliimba inaitwa Tetema?
Naikumbuka ile, naikumbuka sana ile ngoma iliiti. Rayvanny mbona mtunzi mzuri, Rayvanny mtunzi mzuri. Ndio maana Diamond unaona katika watu ambao walotoka kwake mpaka Diamond anarudi anakuja kushirikiana naye tena, basi ujue huyo mtu huyo kichwa na kuondoka kwa ubaya vile. Ndio maana nikwambia Rayvanny ametoka pale, ameenda kujinafasi, kujitanua ili apige kazi vizuri, na yale ndio maendeleo. Maendeleo sio kujibana tu sehemu. Maendeleo unatakiwa ujitanue. Ukishaona umefikia mahali na wewe uwezo wa kujitanua unao, uwezo wa kufanya kazi unao, basi inabidi utoke ukafanye kazi, upige kazi. Ndio maana sasa hivi Rayvanny kwa sababu anapiga kazi, mimi mwenyewe namkubali sasa hivi.
Rayvanny.
Sasa hivi namkubali Rayvanny.
Mwanzoni ulikuwaje?
Mwanzoni wewe ulikuja na tropical ya kumpambanisha, ulimpambanisha na Diamond. Sasa unapompambanisha na Diamond, na Diamond ndo namba moja. Hivi wewe chochote ukikipambanisha na namba moja unategemea kitakuwa namba ngapi?
Kwa hiyo sasa hivi unamkubali Rayvanny?
Namkubali Rayvanny. Rayvanny namkubali na nimemkubali zaidi alivyoshirikiana na Diamond. Pale ndo nimemzidisha kumkubali.
Kwenye hii ngoma ya Nitongoze.
Hii ngoma kali, ngoma imepiga, imepigwa, imepikika na ngoma inaita na watu wameipokea vizuri. Hata Mbosso ile ngoma yake alotoa ile nayo hii ya sasa hivi alotoa akatoa kama mbili hivi.
Ni EP ile kaitoa ngoma sita.
Ngoma sita. Basi mimi nasema kuna ngoma kama mbili hapa naona ndo zimeshika, zimebamba.
Ile ngoma ya Yataniua, mapenzi yataniua.
Ewa, ile umeona mapenzi yataniua. Ile ngoma kaipiga vizuri na naye mimi namkubali na ajitahidi na yeye akipata nafasi vile vile sio mbaya, naye akitoka akianzisha naye lebo yake. Tuwe na wanamuziki wengi kama zamani. Zamani tulikuwa tuna wanamuziki wengi, waimbaji walikuwa wengi, musician walikuwa wengi, walikuwa wanafika sijui wangapi, hata naweza kusema ni wengi. Ina maana Tanzania tulikuwa tuna nafasi kubwa ya wanamuziki.
Labda wasanii wengine wanajifunza kitu gani kwa Rayvanny? Yaani wasanii wengine wanajifunza nini kwa Rayvanny? Kwa sababu Rayvanny anazidi kwenda kimataifa.
Wasanii hawa underground inabidi lazima wajifunze kwa Rayvanny, kwa sababu ujue kwamba unapotaka mafanikio lazima kwanza ucheze na magwiji na utulie kwa magwiji, utumie muda. Muda ukishafika ndio uondoke, sio uwe na haraka ya kuondoka. Usiwe kali Chimavoko kaondoka sasa hivi watu hata hawamjui, kakaa mwimba kwaya. Hamna hata anayemjua. Unajua ukiimba kwaya unajulikana na kanisa.
Wewe ni Mavoko anaimba kwaya.
Anaimba kwaya tu, ana lolote. Sasa yuko wapi sasa hivi?
Mavoko.
Mavoko sasa hivi watu hawamjui, njaa imemshika. Toka kwa Diamond sasa hivi kenda kwenye njaa. Kwa hiyo mimi nasema Rich Mavoko alitumia muda mwepesi sana kuondoka na aliondoka kiuwepesi. Unapoondoka kiuwepesi basi ujue mambo yako nayo yatakuwa mepesi tu. Lakini ukiondoka kiuzito kama vile Rayvanny kaondoka kiuzito, ndio maana mambo yake sasa hivi yamekuwa mazito makubwa na anajitanua.
Sawa.
Amezungumza mambo mengi sana, ningeomba umpe neno moja Rayvanny.
Mimi Rayvanny bwana, mimi cha kumwambia kwa sababu sasa hivi namkubali, lazima nimpe neno zuri. Neno langu zuri ninalompa Rayvanny ni kwamba akomae, akaze uzi. Musician inahitaji ushindani. Bila ushindani maendeleo hakuna. Lazima ulete ushindani ili maendeleo yaje, na atayapata kama atafanya hivyo.
Asante sana mzee Idle.
Bana, mimi mwenyewe nashukuru sana, ila wape salamu ndugu zangu hao wawili Diamond na Rayvanny, waambie mimi bwana niko nao pamoja. Niko nao pamoja na bado nawakubali. Hao wasisikize sikilize maneno ya pembeni haya ya kutaka kuwarudisha rudisha nyuma, wakaze uzi. Inapotokea kushirikiana washirikiane, muziki kushirikiana bwana, sio kuchukiana. Huyu Konde Boy mwache yeye aendekeze mapenzi, wenzake wanashirikiana wanapiga kazi.
Konde Boy aendelee kubeba vyuma.
Abebe vyuma, maana unabeba vyuma za muziki na kubeba vyuma wapi na wapi. Unataka kwenda kupigana, kupiga mieleka. Aya, kazi, apige muziki, aache mambo ya kijinga jinga bwana. Muziki unahitaji ushirikiano. Ukimwona mwenzako anafanya vizuri, shirikiana naye.
Kwa hiyo Harmonize akashirikiane na Rayvanny.
Hata Diamond ikiwezekana. Akishirikiana pale ina maana wanafuta uhasama, unaonekana kwamba wako pamoja. Umeona?
Sawa, mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nafanya mahojiano mafupi na mzee wangu hapa, mzee Idle amezungumza vitu vingi sana kuhusu Rayvanny kuchukua tuzo ya Afrima. Mzee kazungumza madini mengi sana, jinsi gani anamkubali Rayvanny, lakini pia jinsi gani mzee wangu Idle anamkubali mwanamuziki Diamondplatnumz. Mzee wangu anaonekana yuko Wasafi bwana, timu Wasafi huyu, hayupo Konde Gang kule. Konde Gang mzee Idle hataki kwenda kabisa, anasema kwamba kule vijana wanavimba sana. Au sio mzee wangu?
Kweli kabisa. Mimi bwana niko Wasafi bwana, na Wasafi kila mwanadamu anapenda usafi bwana. Ndio maana usawa Wasafi, mashabiki wengi tuko Wasafi na tunaendelea kushabikia Wasafi. Kwa hiyo mimi tunaiombea Mungu Wasafi iendelee kudumu na iendelee kutupa raha. Diamond oye, Wasafi oye.
Ah, mzee Idle.
Asante sana bwana.
Na kwa nini Chui? Who is Chui? Mbona kumcompare Chui na Harmonize? Unajua tatizo la kwako wewe au umetumwa na hizo mituzo zenu za michongo hizo mimi. Nimekuambia Rayvanny kashapotea kwenye mziki. Rayvanny hayupo kwenye game. Usitumie nguvu kubwa. Tuzo inakuja tu automatic. You know what I'm saying, my friend?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.